Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Marhaban, ahlan wa sahla limushahidina alkiram liqanatina qanat Brother Yahya. Karibuni, karibuni sana wale wanaotizama channel yetu, channel ya Brother Yahya TV. You are welcome to our channel, Brother Yahya TV. Ana ismi Yahya Ishaq, muallimu al-lughati al-arabiyya fi dawlati Tanzania. Mimi jina langu ni Yahya Ishaq, mwalimu na mfundishaji na mtaalamu wa lugha ya Kiarabu katika nchi ya Tanzania. My name is Yahya Ishaq, the teacher of Arabic language in Tanzania country. You are welcome in our lesson. Leo biidhnillahi alkarim, somo letu litakuwa na mahusiano na somo lililopita, somo la al-usra, familia. Tayib, angalieni ubaoni. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Jaddun, jaddun maana yake babu. Tulisoma katika somo lililopita jaddun babu, aljaddu babu, jaddun grandfather, aljaddu grandfather. Tayib, somo letu la leo, ikiwa unataka kusema babu yangu, ikiwa unataka kusema babu yangu, utawezaje kusema neno babu yangu? If you want to say that, if you want to say my grandfather, my grandfather, we have already known how to say grandfather, jaddun, al-jaddu, grandfather. So if you want to say my grandfather in Arabic, how can you say? Ikiwa unataka kusema babu yangu kwenye lugha ya Kiarabu, utawezaje kulisema neno hilo? Leo ndo tunajifunza somo hilo, namna ya kusema babu yangu, my grandfather in Arabic. Kwa hiyo tuna neno jaddun, we have the word jaddun, babu, grandfather, plus ana, unajumlisha ana. Ana tumesoma katika somo lililopita kwamba ana maana yake mimi. The meaning of ana, me. Ana, me. The meaning of ana is me. Maana ya ana ni mimi. Jaddun, it means grandfather. Plus ana, ana, it means me. How can we say jaddun me? Jaddun me. We want to say my grandfather. This is jaddu, jaddun, and this is me. Kwa hiyo tutasemaje my grandfather? We say jaddi. If you take jaddun and then you plus ana, you will say jaddi, my grandfather. Ukichukua neno jaddun, babu, ukajumlisha na mimi, unataka kusema babu yangu, babu mimi. Kwenye lugha ya Kiarabu utasema jaddi, babu yangu. Hii ya jaddi ndiyo ana, jaddi babu yangu, jaddi my grandfather, babu yangu. Na ili uweze kujumlisha, uweze kuchanganya neno jaddun na neno ana, ili iwe jaddi, hauwezi kuweka alif na lam. Huwezi kusema al-jaddi, you cannot say that. Al-jaddi, do not say al-jaddi, no. Alif na lam unaondosha, unasema jaddi, babu yangu. Kwa hiyo jaddun ukijumlisha ana inakuwa jaddi.
Grandfather plus me tunapata jaddi, my grandfather. Babu ukijumlisha mimi unapata babu yangu. Tayib, kwa haraka haraka, jaddun babu jumlisha ana mimi, unasema jaddi, babu yangu, my grandfather. Jaddatun, bibi yangu, bibi, jaddatun grandmother, jaddatun bibi, plus ana me, plus me ana, tunapata jaddati, my grandmother. Jaddati, my grandmother, bibi yangu. Jaddatun bibi, ukijumlisha ana mimi unapata jaddati, bibi yangu. Tayib, abun, abun baba, abun it means father, plus ana me, plus me ana, unapata abi, baba yangu, my father. Abun baba, jumlisha ana mimi, unapata abi, baba yangu. Ummun, ummun mama, ummun mother, jumlisha ana jumlisha mimi, plus me ana me, unapata ummi, mama yangu. Ummi, mama yangu, my mother, ummi. Tayib, akhun brother, plus ana me, tunapata akhi, my brother, kaka yangu. Akhi, kaka yangu. Ukhtun dada, sister, plus me ana me, tunapata ukhti, my sister, dada yangu. If you want to say father, you will say abun. If you want to say my father, you will say abi. If you want to say babu, grandma, grandfather, you say jaddun, jaddun au al-jaddu. If you want to say my grandfather, you say jaddi. If you want to plus there ana, me, you say jaddi, babu yangu. Kwa ajili hiyo tunajifunza kwamba jaddun babu, jaddatun bibi, abun baba, ummun mama, akhun kaka, ukhtun dada, jaddun grandfather, jaddatun grandmother, abun father, ummun mother, akhun brother, ukhtun sister. Ukijumlisha ana me, what will we say? Jaddi, my grandfather. Jaddi, babu yangu. Jaddati, bibi yangu, my grandmother. Abi, baba yangu, my father. Ummi, mama yangu, my mother. Ukhti, akhi, kaka yangu, my brother. Ukhti, dada yangu, my sister. Leo tulichojifunza, wale watu wa kwenye familia, wale watu wa kwenye familia al-usra, unawezaje kusema mama yangu, baba yangu, kaka yangu, dada yangu? Hii ndio utakayotumia kwa ajili ya kujinasibishia wale watu wa familia. Leo somo letu hili tunasimama katika sehemu hii, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atusaidie. Wala tansau al-ishtirak lianna hadha yusaiduna kathiran fi an-nashri wal-intishari. Msisahau al-ishtirak, Usubscribe kwenye channel yetu ya Brother Yahya TV. Jambo hilo linatusaidia sana kukufikishia wewe ujumbe kwa haraka, lakini pia linatusaidia sana katika kueneza darsa zetu. Don't forget to subscribe to our channel. That will help us so much. Thank you. Goodbye. Assalamu alaikum.